Kwingineko, Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali imeweka mikakati ya kuadhimisha siku ya chakula duniani ambayo kauli mbiu yake ni uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora. Sherehe hizo zitafanyika tarehe 16 mwezi ujao katika kaunti ya Taita Taveta.
Akiongea baada ya kikao na maafisa wa Wizara ya Kilimo na wale wa serikali ya kaunti ya Taita Taveta, waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Davis Mwangoma alisema madhumuni ya sherehe hizo ni kuhakikisha wakulima wamepata mafunzo yatakayowasaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamechangia pakubwa janga la ukame katika kaunti hiyo.
Tutakuwa na teknolojia za kisasa vile wakulima wanaweza wakakuza mimea kulingana na hali ya hewa ambayo iko ya kisasa. So tutakuwa na mawaidha kadhaa ambayo kutakuwa ni kama fair, itakuwa kama ni show, alafu vile vile kulingana na ile theme ambayo tuko nayo.
Naye Juma Mohamed ambaye ni afisa wa Wizara ya Kilimo alisema wizara hiyo imejitolea kuhakikisha Kenya inafikia lengo la kujitosheleza kwa chakula.
La muhimu ni kuhakikisha kuwa tuko na chakula cha kutosha ama ile tunaita food security, tukiandamana tukifuata yale maongozo kama Big Four agenda ambayo ni 100% food security, food and nutrition security.